Gani mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, ni matumaini yangu kuwa ni mzima wa afya na ninakukaribisha katika Jionee Habari ili uweze kufahamu mambo mbalimbali yaliyotokea jijini Dar es Salaam, lakini tutaangalia vile vile huko mkoani Mtwara ambapo leo hii wakazi wa mkoa huo wameandamana kupinga uamuzi wa serikali. Mimi ni Amina Chikanaye, ungana nami ili uweze kufahamu matukio hayo. Maelfu ya wakazi wa mkoa wa Mtwara wameandamana kutoka kijiji cha Mtawanya, umbali wa kilomita 9 kutoka Mtwara mjini, barabara ya kwenda Msimbati, eneo ambalo gesi asilia inavunwa, hadi viwanja vya Mashujaa, wakipinga uamuzi wa serikali wa kusafirishwa gesi kwa njia ya bomba kutoka mkoani humo kwenda jijini Dar es Salaam. Maandamano hayo ambayo yalihudhuriwa na wananchi kutoka baadhi ya wilaya ya mkoa wa Mtwara zikiwemo wilaya za Tandahimba na Newala yamefanyika kwa hali ya amani na utulivu, huku yakisindikizwa na ulinzi mkali wa jeshi la polisi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotumwa na mwandishi wetu, waratibu wa maandamano hayo wamesema kuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara Bwana Joseph Simbakalia alipaswa kuwa mgeni rasmi, lakini alikataa kupokea maandamano hayo na badala yake alipokelewa na mwenyekiti wa umoja wa vyama vya siasa Bwana Hussein Musa Amiri. Vyama hivyo ni Chadema, NCCR Mageuzi, SAU, TLP, APPT Maendeleo, ADC, VDP na DP, vikiwa na kauli mbiu inayosema kwamba gesi kwanza, siasa baadaye, hapa akitoki kitu. Akisoma tamko la vyama vya siasa vya upinzani vilivyoungana kupinga gesi kwenda Dar es Salaam, katibu wa umoja huo Bwana Suleiman Litope amesema kuwa muda mrefu Kusini imekuwa ikiondolewa fursa mbalimbali za maendeleo, huku akitolewa mfano wa kung'olewa kwa reli, ukosefu wa usimamizi mzuri wa zao la korosho, ukosefu wa miundombinu ya barabara pamoja na kuondolewa kwa mradi wa gesi. Uamuzi wa kupeleka gesi Dar es Salaam unapingana na tamko la Rais Jakaya Kikwete alilolitoa kwenye ziara yake mkoani humo mwaka 2009 ambalo lilisema kwamba mkoa wa Mtwara ujiandae kuwa ukanda wa viwanda. Aidha, waandamanaji hao wamemuomba Rais Jakaya Kikwete kumwondoa madarakani mkuu wa mkoa wa Mtwara Bwana Joseph Simbakalia kwa madai kuwa amewatusi wananchi wa mkoa huo kwa kuwaita wapuuzi kutokana na madai yao ya kupinga gesi kwenda Dar es Salaam. Tukitoka mkoani Mtwara turejee hapa jijini Dar es Salaam ambapo jeshi la polisi mkoa wa Kinondoni limewataka wananchi kuendelea kutoa ushirikiano wa kutosha katika vituo vya ulinzi ambavyo vipo karibu na maeneo yao ili kuhakikisha matukio ya uhalifu yanathibitiwa kwa kipindi chote cha sikukuu. Wito huo umetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni ACP Charles Kenyela wakati wa mahojiano maalumu na TV Sibuka jijini Dar es Salaam. Aidha, Kamanda Kenyela amewaomba wananchi hususan wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam kuachana na maovu na kuendelea kudumisha amani, utulivu na upendo kwa mwaka ujao ili nchi ya Tanzania iendelee kupata mafanikio.
Christmas ndio tumeshaimaliza. Boxing Day ndio tumeshaimaliza. Mbele yetu kuna mwaka mpya. Kwa Watanzania hususan wakazi wa mkoa wa Kinondoni, kwanza wawe na imani na jeshi lao kwamba litaendelea kutoa huduma ya ulinzi ili siku ya mwaka mpya wananchi waisherekee kwa amani kama ambavyo tumefanya katika kipindi hiki cha Christmas, ndivyo tutakavyofanya katika kipindi cha mwaka mpya. Tunachoomba tu Watanzania ni kwamba waendelee kutoa support kwa kutoa taarifa dhidi ya mambo ambayo yanaweza yakawa na sababu ya kuvuruga utulivu wa sikukuu ya mwaka mpya. Kwa maana ya kwamba pale watakapoona vikundi au watu wasiowaelewa watoe taarifa ili jeshi la polisi liweze kuchukua hatua. Lakini pia tunawaomba walinde miji yao, kwa maana ya kwamba wasitoke tu wakaanza kushangilia maybe saa 6:01 imefika, kwa hiyo mwaka mpya ndio unaanza, halafu nyumba nzima wanaserebuka mtaani, halafu huku nyuma nyumba inaachwa ikiwa haina ulinzi. Vizuri washerekee wakiwa katika maeneo yao.
Utaratibu wa kutoka kwenye miji na kwenda mbali, halafu kunyuma mji unakuwa hauna ulinzi, maanake pia ni tatizo. Lakini pia tunawaomba waendelee kuwalea vizuri watoto katika kipindi hicho, ili wasije nao wakatawanyika na hatimaye kukawa na kupotea au madhara mengine ambayo hayatabiriki. Jingine tu ni kwamba kama tulivyofanya katika kipindi hiki cha Christmas, vituo vyetu vya polisi, mobile police posts, vitaendelea kutoa huduma, na kwa hiyo wananchi waendelee kuvitumia, na sisi tunafurahi pia kupata maoni yao. Pale ambapo wataona kuna mapungufu, basi wasisite kutuambia ili mapungufu hayo tuendelee kuyarekebisha kabla ya sikukuu na hata baada ya sikukuu. Mwisho kabisa niwatakie kila laheri ya sikukuu ya mwaka mpya. Tumalize 2012 tuingie 2013 tukiwa wazima wazima kabisa, na madhara yote au mabaya yote basi tuyaache katika kipindi cha mwaka uliopita, ili tuingie kwenye mwaka mpya tukiwa safi, tukiwa katika lengo la kuendeleza nchi yetu ya Tanzania. Lakini tudumishe amani na tupendane ili taifa letu la Tanzania liweze kufanikiwa.
Utafiti uliofanywa na mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam umebaini kuwa migogoro kati ya bodi ya mikopo na wanafunzi wa elimu ya juu inachangia kwa kiasi kikubwa kudumaza maendeleo ya elimu nchini. Akizungumza na TV Sibuka jijini Dar es Salaam, mtafiti wa chuo hicho Bwana Ali Kileo amesema migogoro hiyo inasababisha kuvurugika kwa mihula ya masomo na kuwanyima walimu pamoja na wanafunzi muda wa kutosha wa kufanya shughuli za kujifunza pamoja na ufundishaji.